Hello, mambo vipi? Upo poa? Leo nimekusogezea elimu hii hapa, yaani jinsi ya kujisajili katika mfumo huu hapa wa kujipatia leseni za kufanyia mambo yako mbalimbali ikiwemo content creator, na maanisha watengeneza maudhui mtandaoni kama watengeneza maudhui ya YouTube, Instagram na mitandao mingine ile, au sio? So hivyo tu, vile vile unaweza ukajipatia leseni za vituo vya redio na vituo vya TV na leseni mbalimbali. I say, hebu tuende pamoja ili tuweze kujua ni mfumo gani huo na jinsi gani tunaweza kujisajili katika mfumo huu na tukajipatia leseni kwa kupitia simu tu ya mkononi au kompyuta popote ulipo. Twende moja kwa moja. Moja kwa moja utaenda kwenye application ya Google Chrome au browser yoyote ile. Browser ziko nyingi, sasa utachagua browser unaipenda kisha utaklik sehemu hiyo. Sasa mimi nimechagua Chrome. Baada ya hapo utafungua Chrome yako kisha utaandika website kama jinsi inavyoonekana hapo. Usipate shida, andika kama jinsi mimi nilivyoandika, kisha sehemu hii itafunguka kama hivi, kisha utakuja moja kwa moja sehemu iliyoandikwa registration. Maana yake kuna maneno mengi hapo, wewe chagua moja kwa moja kwenye usajili. Baada ya hapo kuna sehemu ya kufungua akaunti itakuja. Sehemu hii kuna sehemu inakuambia anza usajili, inakuambia ingiza barua pepe na neno lako la siri ili kuunda accounts. Utaandika barua pepe hapo, na maanisha ile email address, au sio ile la mfano john@gmail.com, juma@gmail.com kama hivyo. Alafu hapa chini utaunda neno la siri, tunamaanisha password. Utaandika neno la siri hapo liwe kubwa, ya maana yake liwe gumu, mtu hawezi asiwekadiria kabisa password yako, au sio? Kisha utaklik sehemu iliyoandikwa sajili. Bila shaka maelezo hayo unayaona. Baada ya hapo itakwambia akaunti imeundwa, akaunti imeundwa kwa mafanikio, tafadhali angalia barua pepe yako. Kwa hiyo ujumbe utatuma moja kwa moja kwenye barua pepe yako au tunaita Gmail app. Ile Gmail app utaenda kuifungua kama jinsi inavyoonekana hapo. Fuata maelekezo tu. Na maanisha hii utaenda kuifungua. Kumbuka kuandika email address au barua pepe ambayo iko active, ambayo ipo kwenye kifaa hicho unachokitumia. Baada ya hapo kuna ujumbe umetumwa kama jinsi unavyosomeka hapo TCRA. Utaufungua huu ujumbe, utafunguka kama hivi. Kisha utakliki sehemu hiyo hapo iliyoandikwa please click here, au sio? Please click here hapo, utakliki sehemu hiyo hapo yenye maneno ya blue. Baada ya hapo utakuwa umeshafanikiwa kuactivate account yako. Baada ya hapo kuna itakwambia uandika email address, yani inamaanisha hapo, kisha utaandika na zile password zile zile ambazo ulikuwa umecreate mwanzoni au umetengeneza mwanzoni, kisha utakuja sign in. Baada ya kusign in, kuna sehemu inakwambia uandike one time password, inamaanisha OTP verification. Utaandika kodi ambazo zitatumwa moja kwa moja kwenye ile email address yako au barua pepe yako. Utarudi moja kwa moja kwenye barua pepe yako, kisha utazichukua hizo kodi, zina expire chapu sana, utawahi kuziandika na utagusa sehemu iliyoandikwa verify OTP. Baada ya hapo kuna fomu itafunguka. Fomu hii inakuambia ujaze first name, na maanisha jina la kwanza. Kama unaitwa Juma au John utaandika. Middle name utaandika jina la babako, alafu last name utaandika jina la ukoo au jina la babu. Gender utachagua kwenye iko kimshale kilichoelekea chini, utachagua kama ni female au male. Wewe ni kama ni mwanaume utaweka male, kama ni female utaweka female. Hapo chini utaandika namba yako ya simu au PO Box ni hapo ni SLP, utaweka SLP au barua pepe. No, sanduku la posta ulipo. Kama ni SLP 15, SLP 400 kama hivyo, utaweka na sehemu ulipo kama ni Dar es Salaam au Dodoma au Mwanza kama hivyo. Physical address utaandika sehemu ambayo upo hapo. Kama uko Dodoma utaweka hapo enter your physical address, na maanisha sehemu ambayo unapatikana muda huo huo, yani sehemu ambayo upo kabisa. Alafu ID number, kuna sehemu inakuambia uandike ID number, utaandika namba ya kitambulisho chako, utaiandika kisha utamalizia kujaza fomu hiyo.
Ukishamaliza kujaza form, kuna sehemu inakwambia submit profile, kisha utakliki sehemu ya submit profile, alafu utafuata maelekezo yanayofuata hapo mbele. Maelekezo mengine yanayofuata hapo mbele unaweza utajaza, watakutumia control number ambayo utalipia leseni. Maana yake leseni huwa haitolewi bure. Kumbuka kama ni leseni ya content creator huwa ni hela kidogo tu, ni 15,000 kama hivyo. Kama umeshusha au umepandisha, ila mimi najua ni hivyo basi. Alafu kama ni leseni za TV watakupa control number ambayo utalipia kiasi cha hela ambayo watakuambia kama hivyo. I say leo tulikuwa tunaelekeza njia rahisi kabisa kujisajili katika mfumo mpya ambao wameutoa TCRA, inamaanisha Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Nakutakia siku njema.